Hello guys, I'm back again with another video. It's good news. At the same time ni bad news sababu yule msichana wetu mwenye alikuwa anaitwa Ven ama Veneranda Masakwe mwenye alikufia Saudia. By the way, I never did it because of some reasons. Lakini it's good news kwamba amefika nyumbani, familia imefanya mazishi. So yule msichana alikufia Saudia, ati alilala kama akiwa sawa, akanini kesho kuamka, watu kuamka wakapata kama amekufa. Boss kuamka kesho asubuhi akapata amekufa. So hiyo kitu ilitushtua pia sisi, watu wengi walishtuka na hiyo story. Hata kama mtu analala tu akiwa poa, alafu the following day mtu anaamka kama amekufa. Hiyo kitu ilishangaza watu wengi. I'm sorry guys. Hiyo kitu ilishangaza watu wengi. But guys, I think there was a reason behind. If you listen to this clip, there is a voice huyu msichana alitumana akasema kwamba hayuko poa. I want you to listen to this clip, then you can do what?
Na stress au watu walinibukia ticket, mi nitaka kurudi home. Yaani walianza tu madharau madharau, mi nikasema wa, yaani mtu akiwa kumaliza contract na mtu sasa anamuonyesha tu madharau hadharani. Najua anapika saa zingine chakula napakua yote, wakule ibaki ndo mi nikule. We, na wajakuanga na hii tabia, unajua hii tabia wameanza last month. Nikasema mimi haki hapana, acha tu pesa yenye nitakuwa nayo hiyo kidogo na shamba venye nalipia, nitaendelea tu kulipia shamba polepole, niende nyumbani nifanye hapo biashara yangu huku. Acha nipumzike kwanza.
Mtatoa maoni yenu vile mtatoa. So guys, after listening to that voice, so mimi nitawaambia aje? Imagine huyu msichana alikuwa amemaliza, alikuwa amebakisha mwezi amalize contract. Alikuwa amebakisha mwezi amalize contract. Guys, nao watu huwa wanakuanga na kawivu fulani, wakiona unaelekea kumaliza contract, ukikujenga ile first time huwa wanaona hiyo miaka 2 ni miaka 20 hautawahi maliza. So ikifikia wakati unaelekea kumaliza, wanakuanga na kawivu fulani, amemaliza anataka kuenda na pesa yetu yenye tulitoa tena tunafaa kutoa tena pesa ingine tuanze kuprocesia mtu mwingine akuje. So wanakuanga na ako kakero. Niambie, kutoka nyuma alikuwa sawa, alafu all of a sudden mtu amegeuka. So guys, mi kitu chenye naweza waambia ni kwamba kama unaona hata kama bosi wako ni mzuri aje, hata kama akuwe mzuri aje, hawa watu huwa wanafikanga wanageuka, na huwezi jua vile atageuka. So mi naweza wa advise kwamba wakati unaelekea kumaliza contract ama wakati umemaliza contract, kama unataka kwenda nyumbani na urudi, kama unataka kwenda nyumbani na urudi, usifanye mistake ya kuenda nyumbani na urudi kama hujapitia kwa ofisi ama kama ofisi yako haijui. Na kama lakini mi huwa naweza advise mtu mwenye hajatimiza chenye alikuwa anataka na anataka afanye nini? Na anataka aongeze contract. Mi naweza kuadvise kwamba enda kwa ofisi yako ya Saudi, enda mkaandikishane huko ndio urenew contract huko ukiwa kwa nyumba yake. Pia inform ofisi yako ya Kenya kwamba nimemaliza contract lakini naona kwamba sijafanya nini, sija achieve chenye nilikuwa nataka. So ufanye nini, urenew kama wakubaliane Saudi, ofisi ya Saudi ama ofisi ya hiyo country yenye huko, alafu na ofisi yako ya Kenya wakubaliane, ndio muendelee na bosi na kazi. Lakini usichukue nini uanze urenew contract wewe peke yako, uanze kufanya kazi wewe peke yako bila mtu kujua, ama usiende nyumbani na ukarudi bila mtu kujua. Hakuna ofisi ya Saudi haijui, ofisi ya Kenya haijui. Na guys, kama unataka uende nyumbani ukiwa safe na unaona bosi wako ameanza kuleta kisirani, maybe umekaribia kumaliza contract, unaona ameanza kubadilika kiplani, alafu akikuuliza kama unataka kuenda nyumbani na urudi, mwambie yeye unaenda na urudi. Hata akuwe mzuri aje, mwambie unaenda nyumbani na urudi. Usimwambie kwamba unaenda na usirudi. We mwambie ni heri uende Kama hutaki kurudi, ni heri umwambie unaenda na urudi, akupee re-entry visa. Hata ukiblokiwa ni vizuri kuliko kunini, kuliko kumkataza kwamba haufanyi nini, haurudi. Wengine wanasema ati mimi nitamwambia ukweli kwamba sirudi. Hao watu by the way guys ni vinyonga. Wao hubadilika at any time. Huwezi jua wakati atabadilika. Huwezi jua kabisa. So guys, take this from me. Mwambie unaenda na urudi, hata kama urudi, we mwambie hivyo. Akaa akijua huyu namwachilia anaenda vacation maybe for 1 month or 2 months na arudi. Of which we kwa mind yako unajua haurudi. Okay guys, we aki nimeangalia hii, hata mtoto wa huyu Veneranda nimemuonea huruma, nimemuonea huruma. Imagine mtu hakuwa mgonjwa kabisa, mtu hakuwa mgonjwa, ati aliingia kulala akakufa hivyo. Guys, hizi manyumba za hawa watu ziko na mambo. Hizi manyumba za hawa watu ziko na mambo. Mtu kama mimi yenye nimejionea hapa guys, yenye nimejionea hapa ni Mungu tu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu. Ni Mungu tu guys. We guys, I'll come, nitakuja kuwafanyia video na nitakuja kuwaletea evidence. Kuna wale watu wenye huwa wanasema kwamba Waarabu ni wabaya, wengine wanasema ati Waarabu ni sisi tunawaekelea, ina depend na vile tunawapeleka ndo watatupeleka. Guys, Mwarabu si mtu wa kutrust. Mwarabu si mtu wa kuchekacheka na yeye. Mwarabu si mtu wa kuamini. Anageuka na sekunde 5 peke yake. Mtakuwa mnacheka hapo saa hii na dakika 5, alafu in the next 10 seconds ni mtu tofauti. Guys, nimejionea huku. Huku kwangu nimejionea. Nimejionea. Ukisikia mtu akisema Waarabu si wazuri, Waarabu sijui nini si nini. Mimi siwezi sema ni wazuri, siwezi sema ni wabaya, lakini yenye nimejionea, hawa watu badilika at any time. I'll come with a video. I will come with a video. Nitakuja kufanya video niwaambie yaliyojiri huko, lakini I will not do it right now. But I promise I will do. Like kwenda next month hivi nitawafanyia video. Nitawafanyia video, lakini si saa hii. Saa hii sina time. It's a long story, so sitawafanyia video saa hii, but I will shoot a video niwaambie. Ndio mjue kwamba kuna watu wengine wao wanajua ati mtu akipanda ndege, akitravel, ati wanasema tunakujanga in search of greener pastures, lakini yale yenye watu wanapitia huku kwa hizi ma countries, mtu akikueleza you cannot understand, hautaelewa kabisa, hautaelewa unless uko kwa ground na umedeal nao watu ukajua vile wako. So guys, take care. Mi nawaombeanga mema kwa wale wenye wako kwa nchi za wenyewe, wanafanya kazi kwa nchi za wenyewe. Me I normally remember you in prayers. Na nyinyi pia mjiombee. Guys, si kurahisi. Si kurahisi. Let's pray and let's work smart. At the end of the day, tutasmile tuseme finally we did what? We made it. Ama finally we did it. Guys, that's what I can tell you kwa hii video. Acha tukaimalizia hapo. And guys, if you are watching me for the first time, kindly subscribe to my channel, like, share, comment and turn on the notification bell. Tukutane tena kwa next video. Okay guys, bye until next time.